Na nimefurahi sana na zoezi la leo la kufunguza kituo cha polisi. Kwetu sisi kama kata ya Igoma na kata jirani ni jambo la faraja sana. Hakika ilikuwa ndoto hii itimie mapema sana, lakini tuliona kwa nini tulifikia mawazo ya kuwa na kituo cha polisi. Tulikuwa na wazo hili baada ya kuona uhalifu katika maeneo yetu imekuwa mkubwa sana, kiasi kwamba kulikuwa na wezi wanazuia mlima Nyalwela pale. Kwa hiyo wasafiri wanaokwenda Makete ilikuwa usalama wao mdogo, wanaokwenda kata jirani Irungu ilikuwa usalama wao mdogo, wengi wamenyang'anywa fedha. Na zaidi kulikuwa pia na mambo ya tiaji mimba kwa watoto wa shule, wa binti na unyanyasaji na kadhalika. Kwa hivyo tukaona dawa pekee ni kuleta usalama. Zaidi katika eneo letu pia kuna changamoto nyingi sana, watu kugombana, watu wakati mwingine wanachomana moto na kadhalika. Tunaamini kwa polisi hii hizi kazia zitaisha. Kwa hivyo sisi tukaona ni vema kama wananchi tuanze kujichangisha kwanza. Tukajichangisha ili tuanze ujenzi. Awali tulipata milioni 2 plus, tukaendelea kujichangisha mpaka tulifikia kufanya ujenzi kusaidiana na wadau mpaka kupaua jengo hili. Tulikusanya zaidi ya milioni 151 na plus na zaidi kama 444,000 hivi. Kwa hivyo katika mazingira hayo ikatupelekea sasa, katupa hamasa baada ya michango na tulivyoweza kukamilisha, na tukashukuru zaidi tulivyoona hatua ya mwisho, na tukapeleka maombi kwa viongozi polisi mkoa, na wao pia wakaja kutusupport kwa asilimia kubwa sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia viongozi wa polisi mkoa kwa kutupatia milioni 100 kukamilisha jengo hili. Kwa kweli Mheshimiwa Rais adumu sana, na Mwenyezi Mungu amuongezee afya na amjalie kila heri ili afanye kazi nzuri zaidi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania.
Pia kituo chao cha polisi ambacho leo hii tunakizindua rasmi na kazi inaanza leo hii. Lengo letu kubwa na lengo kuu la jeshi la polisi vilioana kwamba kikubwa ni kwenda kutanzua na kupambana na uhalifu. Sasa kwa sababu mlikuwa na wazo hilo na jeshi nalo likawa na wazo hilo hilo, tunashukuru kwamba haya mawazo yalioana na mwisho wa siku tukaamua kuweka kituo hiki cha polisi. Kwa hiyo jukumu letu sasa sisi jeshi la polisi ambao tumekuja huku kwa ajili ya kusogeza huduma sasa kwa wananchi, tunachotakiwa ni kuhakikisha tunakuja kutanzua zile changamoto za kiuhalifu, tuweze kuwasaidia wananchi wetu wa kata ya Igoma na kata za jirani waweze kupata huduma ya jeshi la polisi katika kutanzua na kupambana na uhalifu ambao unajitokeza katika kata zetu.
Kituo hiki kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 151, lakini kwa nguvu za wananchi chini ya uongozi wako pamoja na viongozi wengine wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, mmeweza kukusanya zaidi ya milioni 51, mkaanza mchakato wa ujenzi. Ile milioni 100 iliwakuta njiani. Baba paroko pamoja na viongozi wengine wa dini, tumepata taarifa hapa, pikipiki na zaidi ya mwaka umeileta ili kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitumie nafasi hii kukupongeza wewe kwa jambo zuri ulilolifanya kutuletea pikipiki hii itakayowasaidia askari wetu wakati wanahudumia wananchi. Msingi wa kuanzishwa jeshi la polisi ni ili kudumisha amani, ni ili kusimamia ulinzi wa wananchi na mali zao. Rai yangu kwa wananchi wa Igoma, tukitunze hiki kituo cha polisi ili kiweze kudumu. Naomba nitoe rai, endeleeni kudumisha usalama katika maeneo yenu. Endeleeni kuwafichua wale ambao wana viashiria vya kufanya vitendo vya kihalifu. Ni matumaini yangu hili mtalizingatia na mtawapa ushirikiano askari wetu tutakaowaleta kufanya kazi kwenye eneo hili. Lakini kubwa kuliko yote, endeleeni kushirikiana na viongozi kupambana na ukatili wa kijinsia. Nikupongeze RPC, wakati tunakagua kule ndani nimeona dawati letu la kupambana na wale ndugu zetu ambao bado wana yale mawazo ya kuwadidimiza watoto wetu, Ya kuwadidimiza mama zetu, ya kuwakatili mama zetu. Serikali itaendelea kuchukua hatua kali, ni pamoja na wale ambao tutajiridhisha wanajihusisha na vitendo vya kikatili kama kuwalawiti watoto, kuwabaka watoto, wanafahamu ni miaka 30 jela.